Karibu sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Baba Paroko, asante sana kwa kutuongozea misa hii takatifu, misa ambayo inamsindikiza mume wangu mpenzi Dr. Servacius Beda Likwelile. Nawe pia nikupe pole sana kwa sababu najua ukaribu ulionao na Dr. Likwelile, ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu. Nawe pia nikupe pole. Mimi nimesimama kwa ajili ya kutoa shukurani kwa haya ambayo yamefanyika hapa, ambayo yametupa faraja kubwa sana sisi kama familia, kwamba hii lulu ambayo tulikuwa tunaiona sisi ni lulu Mungu ameita, lakini kumbe haikuwa lulu tu kama tunavyoiona sisi familia, kumbe hata nje ni lulu zaidi. Hii inatupa faraja kubwa na itufanye wala tusilie wanangu. Huyu ameenda sehemu takatifu na anatuandalia sehemu nzuri kwa sala, maana atakuwa karibu na Baba wa mbinguni. Nawashukuru sana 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 Repoa, nawashukuru Chuo Kikuu, nawashukuru TANROADS, lakini nikushukuru kwa namna ya pekee shemeji yangu Dr. Nyaoro. Dr. Nyaoro kama alivyosema ni mtu wa karibu sana wa mume wangu, na Dr. Nyaoro ana pigo kubwa sana kama ambavyo sisi wengine hapa tunaumia. Nikushukuru sana Dr. Nyaoro, tangu nimepata hizi taarifa mimi sikutegemea kama nitakuta huu mji wa rafiki yako umeutengeneza na kuweka vizuri hivi. Kwa kweli mimi sikujua kinachoendelea hapa, na kwanza najishangaa. Asanteni sana watu mlioniombea, kwa sababu juzi, jana na leo nafikiri mpaka saa 6 sikuwa na nguvu ya kusimama na kuongea. Nilikuwa Vicky mwingine kabisa aliyepoteza tumaini na aliyekata tamaa. Nasimama hapa naona kama ni miujiza kwamba naweza nikaongea, kumbe ninaweza nikaendelea kuishi. Ninaona hizo dalili. Mwanzo watu walikuwa wananiambia, Vicky, unaongea sana, unaelekea kukufuru. Kwa kuondokewa na mume wako usiongee kupita kiasi. Mshukuru Mungu kwa zawadi hiyo aliyokupa kwa hii miaka 7, na sasa ruhusu aende akapumzike. Amekuachia zawadi kubwa. Mmesikia binti yangu Doris Beda Likwelile amezungumza hapa kwamba Dr. Likwelile ana watoto 10 na ana wajukuu 7. Kabla ya kuwa naye mimi alikuwa na watoto 8. Kwa hiyo alikuwa na watoto 9. Kwa hiyo nilivyoungana naye tukawa na watoto 10 na wajukuu wengine nimewakuta wakubwa wakubwa kidogo. Lakini kwa jinsi ambavyo Dr. Likwelile ni mtu wa tofauti, ni mtu mwenye upendo. Watoto hawa wote unaweza kufikiri ni wa baba mmoja na ni wa mama mmoja. Ni watoto wazuri. Naamini kabisa Dr. Likwelile ameniachia lulu kama alivyokuwa lulu yeye mwenyewe. Ninaamini kabisa sintapwaya. Ninaamini kabisa nina kundi la watu ambalo mume wangu mpenzi Dr. Likwelile amenitengenezea. Hilo ni kwa level ya familia tu, lakini hata huku nje pia ninawaona TASAF, ninawaona kina Repoa na Chuo Kikuu na wengine wengi sehemu mbalimbali. Jinsi ambavyo mmemzungumzia mume wangu imenifariji sana, na hii itufanye tu watu wote kwamba tujifunze kupitia Dr. Likwelile ili siku ukiondoka usindikizwe na maneno mazuri kama haya. Nadhani kila mtu anatamani siku akitoka hapa duniani atoke na vitu vizuri. Mimi nasema kwa namna ya pekee sana ninawashukuru sana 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 viongozi wa tawi hili ambalo kwa kushirikiana na kakaangu Dr. Nyaoro, akina Zuena, akina Ndomba, akina Victor, viongozi wangu wa tawi hili, mmefanya kazi kubwa kufanya tumeweza wote kukaa hapa, tumekula, tumekunywa, mkiongozwa na Dr. Nyaoro na majirani wengine wote kwa jinsi ambavyo mmejitoa tangu mmesikia taarifa za kuondokewa na mpendwa wenu Dr. Servacius Beda Likwelile. Mimi nasema majirani zangu wa huku, Mungu awabariki sana. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila sana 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 kama nisipowashukuru majirani zangu wote wa Mbweni.
Nisipowashukuru nitakuwa nimefanya kitu cha ajabu sana. Mmenibeba, jumuiya yangu nayosali Mbweni mmenibeba, majirani zangu mmenibeba, kikundi chetu cha wanawake wote wa Mbweni, majirani mmenibeba, mmenifariji mimi na familia yangu. Nawashukuru sana jumuiya pia ya hapa Mtakatifu Teresia. Nawashukuru kwaya, mmeimba vizuri, mmeimba vizuri sana. Mungu awabariki mno mno mno, na kila mtu atakapotoka hapa basi atakuta mambo yake nyumbani yanazidi kufunguliwa na baraka zijae ndani ya nyumba zenu. Sisi tuko imara. Dr. Likwelile katuacha vizuri, katuacha vizuri sana, katuacha tukiwa wamoja. Na mimi namwahidi hapa mbele ya baba paroko na mbele ya Mungu na mashahidi wote, nitakuwa mama mwema kwa watoto wangu hawa wote. Na wanaume zangu naomba mje kwanza. Maana Dr. Likwelile amelala, lakini ameniachia wanaume ambao nilikuwa najigamba nao sana. Njoni, waume zangu wako watatu walioko hapa leo. Kalala. Sasa aliyelala yeye ndo anaitwa Servacius Beda Likwelile mwenyewe, tunamuitaga Junior. Hawa ni wajukuu zangu. Lakini na mke mwenzangu mmoja, njoo na wewe. Dr. Likwelile alikuwa anatamba sana na aka, anasema usinibabaishe na mimi na mke mwingine mdogo. Ni huyo hapa mjukuu wangu mwingine. Amesema tuna wajukuu 7, wengine kamoja kamelala na wengine kwa bahati mbaya hawako hapa. Ni watoto wa binti yangu Doris Likwelile, ni wadogo. Nao wote ni madume. Kwa hiyo nimeachwa na wanaume wengi kwa kweli. Mimi niseme tu kwamba ameondoka mwanaume mkubwa, nimebaki na wanaume wadogo wadogo ambao nadhani watafuata tabia za babu yao na watanitunza vizuri mimi mke wao. Karibuni kaka. Nimeachwa na mawifi wazuri, nimeachwa na mashemeji wazuri kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa kuniweka kwenye hii familia ambayo ni familia yenye upendo sana. Mimi na mume wangu tulikuwa tunazungumza mambo mengi, likiwa ni mojawapo ni kwamba siku tukiondoka duniani tutalala wapi. Tuliliongea kuanzia mwaka 2016 na sijui lilianzia wapi. Tukafikia mahali pa kusema tunapenda sana kukaa wapi. Tukasema tunapenda sana weekends kwenda Mpiji. Basi akasema mke wangu, tutafute kwenye shamba letu. Ukitangulia wewe mke wangu wakulaze pale Mpiji, nikifuata mimi wanilaze pembeni yako. Na sasa kama itatokea nimetangulia mimi, hakikisha napelekwa Mpiji. Lakini na wewe siku ukija, uache umewaambia watu kwamba ninaenda pale alipolala mume wangu, na wewe utalala Mpiji. Haya ni mambo ambayo tuliyazungumza mwaka 2016 nakumbuka. Najisikia mwenye furaha na mwenye baraka kwamba nimelitimiza lile aliloniomba mume wangu kwamba siku akiondoka duniani aje Mpiji apumzishwe hapo, na eneo tumeliandaa ambalo ndio litakuwa eneo maalum kwa ajili ya makaburi ya familia. Haina maana kwamba Merela tumepakimbia, Merela ni kwetu. Baba yangu mkwe na mama yangu mkwe wamepumzika kule na ndugu wengine wengi, mashemeji na mawifi. Haina maana kwamba hatupapendi kule, lakini haya yote tumeyafanya pia kwa upendo. Tuna watoto na wajukuu ambao mara nyingi hatutengenezi mazingira kwamba wakimbie kule. Tunasema tutapumzishwa hapa, lakini hatuwaambii kwamba Merela msiwe mnaenda kule, ndo kwenye chimbuko. Ni lazima pia kuwa tunaenda kuwaona ndugu zetu waliolala kule, ni muhimu sana. Lakini kwa kuwa baba alipenda hapa na ninafurahi kwamba wote mmesapoti, basi tunampumzisha sehemu aliyochagua. Raha ya milele umpe Bwana. Mume wangu Dr. Servacius Likwelile apumzike kwa amani.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata nitapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje. Ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.